Yes, bana, hii ni Carrymastory TV bana, tuna exclusive interview na BillNass Billenga, au sio? AKA Husband Material. Bana, Mnyamwezi inakuwaje?
Bomba bomba.
Fresh kabisa.
Fresh.
Mzee, mbona kama unaikimbia mic?
Eh, mic zenu hizi makorona mzee, kwa hiyo distance kidogo.
Tumedondosha sanitizer, hapo umeona mwenyewe.
Sawa, lakini haya ni maisha ya watu, kwa hiyo yeah.
Okay, by the way mzee, hongera sana. Naona Singeli limeenda sana mjini mwana.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru kwa mapokezi, lakini bado tunahitaji watu kupokea zaidi kwa sababu tumefanya hii kwa ajili yao na yeah, ni mziki wa asili ya nyumbani. Yeah.
Okay, so feedback kwa washikaji zako na jinsi ambavyo umeiachia, unajua ni kitu ambacho pia watu hawakutegemea kabisa BillNass kama utakuja na Singeli. Unajua tulikuwa tumeona BillNass zile hip hop zetu magoma fulani hivi ma club banger na nini.
Niliamua kuonyesha namna ambavyo niko flexible na flexibility yangu kwa namna gani naweza kubadilika kwenye aina tofauti tofauti za midundo, lakini pia namna ambavyo niko talented. Sio kila mtu anaweza kufanya kila kitu au kufanya vitu vingi, umeelewa? Yeah, though huko nimeshafanya sana na nimesha prove sana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nikijisikia kufanya nafanya, lakini pia najaribu vitu vingine kutengeneza variety ya mashabiki wengine pia kujaribu genres nyingine za muziki. Pia kila muziki una aina yake ya mashabiki na wapenzi, lakini pia Singeli ni muziki ambao mimi huwa nausikiliza. Umeona? So kama kitu nakisikiliza na nagundua kuna nyimbo fulani kali ya Singeli na naona mapokezi yake na nini nini, ni muziki ambao hata mimi huwa unanivutia. So kama nimefanya tu, lakini muziki ambao mimi pia na mapenzi nao na ni kitu cha nyumbani. Kama ambavyo unaona mtu kama Cassper Nyovest anaweza ni rapper mkali na mkubwa South Africa, lakini anaweza akaamua akadondosha goma la Kwaito, umeelewa? Kwa maana Kwaito ni mziki wao. So kwa nini kwetu si iwe tofauti? Singeli ni mziki wetu. Kwa nini tusiwe proud now? Tu kila siku tufanye vitu wanavyofanya labda akina Tyga, akina nani, na huwezi kuwa Tyga, huwezi kuwa labda Lil Wayne, huwezi kuwa Drake kwa sababu wao washajitengeneza na wako na game yao nini. Kwa hiyo wakati mwingine lazima tuwe proud na vitu vyetu hususani ambavyo vinapatikana kwetu na sio sehemu nyingine, kwa sababu kwa namna moja au nyingine hao walioko huko ambao sisi tunawatazama nao wakitazama vitu vya tofauti vinafanyika kwetu, kuna kitu wanaona, lakini wakiona kila wanachofanya tu ndo tunafanya tunaiga, hawezi kujifunza vitu kupitia au hawezi kutamani lolote kutoka kwetu, sababu wataona tukifanya anafanya fanya fanya hiyo.
Okay, najua BillNass huna experience kubwa sana kwenye mziki wa Singeli, kwenye uandishi na vitu ambavyo pia umevifanya. Tell me about it. Meja Kunta ameplay part gani kuhakikisha mzigo unakuwa mkubwa kiasi hicho?
Meja kwanza ndo wazo lilitoka kwao, Meja na timu yake, kwa sababu Meja ni mtu ambaye tunakutana kila siku na tuna story nyingi. Na wasanii wengi wa Singeli mimi obvious na shule zangu, mtu kama Sholo Mwamba nimesoma naye shule moja kabisa sekondari. Umeona Dula mwanangu tunaongea sana na watu wengine wengi. Ndio hivyo. Kwa hiyo Meja Kunta sio yeye tu, yeye na timu yake na production pia producer Bani walikuwa mbele kuniongoza kwamba bwana inafanyika hivi inafanyika vile. Sasa mimi niko kwenye kusikiliza zaidi. Singeli huwa nazisikiza, sijawahi kufanya kabisa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo
Okay. Sawa, title ya ngoma zako kazi zinakuwa zina nani nani fulani hivi. Huna Baya ni mwenyewe Meja alitoa idea au ni wewe mwenyewe?
Huna Baya nilikuja nao mimi, hata hiyo hichuchuma Huna Baya hiyo ni mimi mwenyewe nilikuja nao hiyo idea. Wao mwanzo walitaka wimbo uitwe Mario. Si bora niwe unaisikia kule Manara Mario, umeelewa? Ile wao walikuwa wanapenda hivyo hivyo, lakini mimi nilikuja na hiyo Huna Baya na watu wengi wakaipitisha. Hiyo ni namna ambavyo mimi huwa napendaga title zangu ziwe na yeah.
Okay. That's nice. Anyway, by the way, hongera sana. Umefanya kitu kikubwa sana juzi kati hapa kumvisha pete NANDY. Ni kitu ambacho pia I think ilikuwa ni dream yako. Hem, tuambie ilikuwa kwaje mpaka akawa kwenye public kiasi hicho? Labda tungeita familia tukakaa chini tukavishana pete, alafu mwisho wa siku tukaona vitu baadaye kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye TV kabisa.
Mnapokuwa kwenye mahusiano unakuwa na malengo na vitu vingi vya kufanya nini, lakini pia mnavyokuza mahusiano, mahusiano ni baina ya watu wawili alafu na familia. Familia ni important sana kwa sababu bila family hakuna sisi. Kila mtu ana wazazi na ndo amemkuza katika maadili ambayo mpaka mwingine amemuona na akaona huyu bora anaweza kuwa naye. Kwa hiyo inaanzia kwa familia, lakini pia lazima ujue vitu gani mwenzi wangu anapenda, vitu gani hivi vile, kwa namna mnavyozungumza. So idea ya kumvisha namna ile ilikuwa ni kutokana na maelezo yake, hata vitu ambavyo Huwa tunatumiana ni engagement ambazo yeye anaona watu wanakuwa surprised na nini nini. So niliona ni kitu ambacho anakipenda na nini. Kwa hiyo niliiweka hiyo akilini mwangu muda mrefu tukiwa kwenye mahusiano, huwa naona na nilimuwahi kufanya mahojiano yake, yeye hajui, lakini hivi unapenda kuwa engaged kwa namna gani? So lazima kuna vitu vya kifamilia kama taratibu na kanuni na mila lazima ziheshimiwe na zifuatwe, lakini kuna namna ambayo pia mwenzi wangu naamini yeye anaipenda na kufanya awe na amani katika moyo wake na afurahi zaidi. Kuna vitu ambavyo unaweza kufanya.
Hiyo ilikuwa ya kwenu. Vipi washua, labda baba mama walikubali kweli mzee?
Hiyo tutazungumza siku nyingine.
Nenga. Anyway, by the way pia nasikizaga sana ngoma zako kwenye Bugana. Kuna line moja ambayo ulipita nayo kidogo humo ndani. Ukasema kuku approach ilikuwa hard time sana, kama unawinda vile, unajua zile. Hiyo hard time, tushare na sisi experience kidogo. NANDY ni mtoto fulani mzuri sana. Hiyo hard time ulipitia hard time gani?
No, ya hard time ya kumapproach mtu sio tu kwa sababu labda ni mzuri sana au nini, ni namna ambavyo unamchukulia mtu na uthamani unaompa na upekee unaompa, ndo inaweza kuwa naanzaje na umeelewa. Yeah, kwa hiyo ilikuwa hard hivyo, na kipindi ambacho mimi naanza kumuona alikuwa kwenye mahusiano, kwa hiyo unaona picha ikoje, na mimi pia nilikuwa kwenye mahusiano, kwa hiyo lakini unaona kama kuna vitu vinakuja nini, kwa hiyo hard time ilikuwa hapo, ugumu ulikuwa hapo. Yeah.
BillNass wewe ni mtu fulani wa aibu sana. Naangalia hata interviews za NANDY anazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo una aibu sana. Hii ndio ilipelekea pia usiweke public mahusiano wako, mwisho wa siku ukawa unaficha ficha. Ni kweli?
Sikuwa na sababu maalum ya kuweka mahusiano wazi. At umri ambao niko nao, mtu yote ambaye anaelewa anajua tu huyu atakuwa yupo kwenye mahusiano au hata kama hayupo ameshawahi kuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo sio kitu ambacho labda ni kitu cha kujivunia sana kwamba labda mimi ndo mtu wa kwanza kuwa na mwanamke au wa pili au wa tatu au wa nne. Hata hatua hizo kama za ndoa, watu wako familia, kuwa na watoto, vitu vingi kwenye dunia vimeshafanyika na vimeshakuwa. Kwa hiyo sikuwa na sababu sana ya kujinadi kuhusiana na mahusiano, hususan katika hatua ambayo nilikuwa bado sijaingia labda kwenye uchumba. Sasa hivi naweza kuwa proud kwa sababu ya hatua ambazo zinaendelea na nini na nini, na siku nikioa nitakuwa proud zaidi kwa sababu nazungumzia mke wangu, siku nikiwa familia nazungumzia mama watoto wangu. Kwa hiyo hizo hatua ndio zinaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu, kwa sababu pia unavyozungumza kwamba huyu ni mwanamke wangu, wakati kila mtu ana misingi yake. Kwa hiyo hiyo ilikuwa sababu, sikuwa na sababu rasmi ya kuweka mahusiano yangu wazi. Hiyo
Okay, niliwahi kusikia pia unadai kwamba wakati unamfukuzia NANDY mlikuwa washikaji wawili na mmoja wao ni msanii mwenzako. Sasa BillNass, najua hukuwahi kumzungumzia ni mshikaji wa aina gani, ni msanii gani? BillNass exclusive, tupe kidogo, ni msanii gani?
bwana, obvious kwa mwanamke kama yule watu wengi wanaweza kuwa wanafukuzia au nini nini, au wengine hata unajua dunia hii. Kwa hiyo sio vitu vya kunini sana. Kama ulivyosikia hii it's nini, na nahisi hiyo information inatosha sana, na ilikuwa na sababu ya kufikia.
Alikuwa janja nini?
Hapana, sio janja wala. Yeah.
Okay. Yaani ndoto yako ni kuwa na familia, I think, na vitu ambavyo pia step mkubwa ambao pia umeanza nayo mwanzoni mwanzoni tu tumeshavisha pete ya uchumba. Ndoa lini mzee wangu?
Takwambia.
Nataka tuanze kuleta michango kidogo.
Tutawali. Watu wako na husda sana. Nimeona tu jambo la pete lilipokuwa, kwa hiyo naona kuna vitu vingine inabidi viende taratibu taratibu, yeah.
Okay. Anyway, best man kwenye harusi yako kati ya watu hao watatu, mimi nataka unitajie mmoja tu na wish pia awe best man kwenye harusi yako, ingawa pia ni Waislamu wote wanawataja. Kati ya Janja, kati ya Haji Manara, kati ya IDRIS Sultan.
Hapo siwezi kuwa na best man kwa sababu kwanza unapozungumzia swala la utofauti wa kidini, hiyo tayari ni tofauti, lakini pia naamini unapokuwa na msimamizi wa harusi yako ni mtu ambao hata inapotokea changamoto mbili tatu kwenye ndoa yenu ama kwenye nini, ni mtu ambao inakuwa rahisi kwenda kuwasilisha yale, kwa sababu mlikuwa wote kanisani pamoja, na ndio maana wasimamizi wanakuwa nao wako kwenye ndoa na watu ambao wako tayari, jambo wanaenda kulisimamia ni jambo ambalo wanalifahamu na wana elimu nalo. Na so ukiwa na watu wa dini moja, Ndio inavyopaswa kuwa, ndio ninachoamini. Kwa hiyo lakini jambo jingine, sijajua status ya Manara kwenye kama ana mke au nini, lakini najua ni mtu kwa umri wake lazima ana familia na nini nini. Lakini najua kama Idris ni muuni tu mmoja ambao yani kweli mimi nioe nisimamiwe na muuni, itakuwa ndoa ya kihuni. Janja mahusiano yake mwenyewe ameshakuwa na changamoto, meli zimezama mara nyingi sana. Kwa hiyo tutazama wote, mwenyewe anahitaji wa kumuokoa. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza nitamtohoa au ataweza kusimamia, nitachagua mtu ambao ameshiba kiroho, umeelewa, mtu ambao anaweza pia kupokea yale ambayo nitakuwa naweza kumpelekea, lakini mtu pia ambaye ana mwongozo wa kiimani zaidi, sababu hilo ni swala la ndoa, sio swala la kihuni kama baadhi ya wauni umenitajia. Maana mwenyewe kuna muda nakuwa muhuni tu. Kwa hiyo na ukizingatia sasa hivi mimi hatua nayoenda, kuna muda Manara atakuwa ni kama hajaoa, baki atakuwa kama kijana anaokuja kuomba ushauri kwa sisi ambao yeah.
Okay. Ene, hongera sana mzee wangu. Nimesikia pia NANDY tayari kumbe ashakuwa mjamzito.
Hiyo unaniambia wewe ndugu yangu.
Hizi story nilianza kuzisikia kitambo sana wakati si unajua zile tour zetu zile nilisikia pale kwa Mr. T bana BillNass tayari kaishaweka.
Hapana, sija kwanza mimi na yeye bado hatujakutana kimwili kwa sababu bado sijaoa. Na mila dini bado yule ni mchumba, hajakuwa mke. Nikishakabidhiwa mke wangu ndio tutaenda huko. Kwa hiyo hata mambo mengine bado ndugu yangu.
Eh bana, hiyo unaniambia ni exclusive, mimi siamini kwenye hilo BillNass.
Sijai.
Hata siku moja.
Labda ndoto.
Na zile tour zile ambazo unaendaga kwake zile, niliona ile Insta live ile mnapigiana, kumbe mmo ndani.
Haikuwa nyumbani. Insta live ilikuwa ni sehemu tu ya, haikuwa nyumbani, sehemu ilikuwa saluni.
Sasa hivi vipi sasa NANDY? Maana niliwahi kukusikia pia NANDY ana wivu sana. Sasa hivi wivu umeongezeka au unapungua?
Unazidi, ni changamoto hiyo, ni changamoto ambayo nishakubaliana nayo. Yeah, kwa kila mtu ana namna yake ambayo yupo. Yeah, hiyo ni changamoto ya.
Video call kwa siku zinapigwa mara ngapi?
Sijui yani watu wengi wanalalamikia simu yako inatumika sana nini. Hiyo ni changamoto sana sana yeah. Kwa hiyo nahisi ni kama mara zote, yani muda ambao sipigiwi ni muda labda yani sijui simu imezima au labda yamelala au tuko pamoja. Yeah.
Okay. So NANDY unamkubali kwenye wakati gani? Anapokuwa kwenye makeup au anapokuwa natural?
Anapokuwa natural zaidi. Sipendi akiwa ameji make up sana.
Kwa hiyo siku ya harusi yako unatamani pia awe natural.
Nitapenda zaidi hivyo. Yeah. Kwa sababu hii ni kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya watu wengine.
Okay. Okay, moja kati ya vitu ambavyo vinachangia sana kwenye nyie mastaa mahusiano yenu kuvunjika ama ndoa nyingi za mastaa kuvunjika ni jinsi ambavyo pia mnaweka public sana mahusiano yenu. Na sasa hivi BillNass wewe na NANDY mmezidi. Yaani kila siku mara umeposti hiki, mara amekuja Insta live, mara anakupigia simu mzungumze na mashabiki. Hauoni pia mwisho wa siku inaweza kuja kuleta matatizo mzee?
Yeah, hiyo ni kweli ni changamoto. Mahusiano yanapokuwa ya public yanakuwa ni ya kila mtu. Kila mtu anaamini ana uwezo wa kuzungumza chochote au kushauri chochote ama kuleta lolote, na namna ambavyo tuko mashabiki zetu wanakuwa ni kama mabosi zetu. So wakati mwingine wanaamini wana uhuru sana kwenye maisha yetu, lakini hata marafiki zetu na jamaa wanaotuzunguka. Lakini pia unapoenda kwenye hatua kubwa zaidi za kimahusiano, changamoto zinazidi pia. Shetani naye kadri jambo linavyokuwa la heri, shetani naye anatumia ubunifu mbalimbali tofauti. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mimi binafsi nimejiandaa navyo, na kila siku na mwenzi wangu namuandaa hivyo. Ni vitu ambavyo tunavizungumza kila siku. Changamoto ni nyingi sana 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 sana, mapito ni mengi sana, vitu ambavyo vya kujiandaa navyo, na usiamini kama hao watu wote ambao walikuwa maseleba au walikuwa kwenye mahusiano kwamba yalivunjika kwa sababu hawapendani. Ni vitu kama hivyo unavyozungumza. Sio kwamba ni watu walikuwa hawapendani au kwa sababu labda ni wauni au nini. Maana watu wengine mahusiano ya mastaa labda hivi na hivi. Ni changamoto hata zinakuta hata ndoa zingine za watu ambao sio ma celebrity na nini. Kwa hiyo changamoto yoyote na ubaya wa kesi za mahusiano hazifanani. Siwezi kusema labda nikisoma labda story ya fulani na mpenzi wake walivyoachana, mimi litakalonikuta nitaweza kuliepuka. Kila mtu anakutana na changamoto kwa ukubwa wake na kwa namna yake, na hata mapokeo pia hayafanani. Kwa hiyo hivyo ni vitu basic kwenye mahusiano.
Okay, kwa kuwa unaelekea kwenye ndoa sasa hivi, unakaaga na Stamina, labda unapiga naye story, anakupa experience kuhusiana na ndoa na nini?
Sidhani kama nahitaji sana kukaa na Stamina kwa sababu Yeye ana yake ambayo ameyapitia na namna ambavyo aliweza kudeal nayo ni namna ambayo yeye anaona ni sahihi kwake. Lakini mimi natamani kukutana na mtu ambao amedumu, labda kila mtu ana muono wake kuhusiana na ndoa. Napenda zaidi wale watu ambao wananiambia baba, mimi nimedumu miaka 10 kwenye ndoa yangu. Hao naamini nina kitu cha kujifunza zaidi kwao, kwa sababu kuachana ni rahisi kuliko kudumu. Kwa hiyo walioachana kama stamina ni wengi zaidi, waliodumu ni wachache. Sasa kwa nini siwatafute hawa wachache, wamewezaje kuweza kuachana? Mzee, kuna mtu anashindwa kuachana na mtu wake? Kuachana ni rahisi. Yeah.
Okay, hivi PY ina maana gani?
Pretty young.
Ndio siku hizi mnaitana hivi.
No, hiyo ni jina toka tunaanza mahusiano.
Kitu gani ambacho pia nakutafuta Idris Sultani? NANDY akienda Insta live, yeye ana call pale, anaanza kuzungumza na NANDY. Kitu gani akitafuta kwako?
Unajua
Maana alitoa bad comment sana siku ile wazazi wamekuja na nini, akaanza
yeah, najua kitu hawezi kupendezewa nacho. Idris anajua, siwezi kuzungumza kwenye interview, anajua kuna kitu kinamtesa sana kuhusiana na mimi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo yeye anatafuta namna ya kulipiza, itamgharimu. Ndio ishatokea. Unajua ni kuna sehemu ilishatokea nikamzidi hesabu na nini, nadhani utakuwa umeshaelewa. Kwa hiyo hizo hesabu zake ndio zina kila akijaribu draft lake anaona kashali wakati tatu.
sema kati ya dongo ambalo pia uliwahi kumpiga ni ile nalia. Ile ilikuwa la kinyama sana.
Hamna. Yeah.
Ere, BillNass, by the way pia Huna Baya iko YouTube sasa hivi na I think it's your time, right time kuzungumza pia na mashabiki wako kuhusiana na Huna Baya.
Yeah, kikubwa ni iko wa support muziki mzuri kutoka BillNass, wa support pia Meja Kunta. Tumefanya kazi kubwa, tumeleta kwa ajili yenu. Tuna changamoto, tuna janga la corona. Ni vyema kujilinda zaidi. Kujilinda kunaanzia kwa ngazi ya mtu mmoja mmoja. Wewe ukijilinda, mimi nikijilinda, jamii nzima inakuwa iko safe. Kwa hiyo namuomba kila mmoja aweze kujilinda, lakini hii ni benga au ni nyimbo kwa ajili yao wanapokuwa ndani, wasijisikie, wasiwe disappointed kwenye isolations, walioko makarantini na kila sehemu. Hii sasa ndio ya kubeng nayo, au una baya. Yani hata corona yenyewe haina baya. Tuendelee kuishi nayo. Enjoy muziki mzuri kwa YouTube, andika BillNass X Meja Kunta, ni wimbo pamoja. Wimbo unaitwa Huna Baya.
Okay, cha mwisho, chemistry ambayo ulifanya na mkeo NANDY, I mean shemeji yetu, mchumba anyway. Lini tutegemee chemistry kubwa kama ambayo pia itoka kwenye Bugana?
Kutengeneza muziki mimi na yeye ni changamoto sana.
Kwa nini?
Inakuwaga hata Bugana ili take time sana, na kipindi ambacho tunafanya Bugana hatukuwa kwenye mahusiano. Hiyo watu wengi wanashindwa kuelewa, mpaka tunashoot Bugana hatukuwa kwenye mahusiano, na ndio maana ilikuwa rahisi kuwezekana. Lakini kipindi cha nyuma ambacho tulikuwa kwenye mahusiano hatukuweza kutengeneza muziki, labda zile back alifanya kwenye Sina Jambo, lakini kutengeneza muziki tukiwa kwenye mahusiano inakuwa ni ngumu, kwa sababu watataka kudeka muda, tunataka kurekodi, tunataka kulala, tunataka kufanya hivi, concentration haiwi. Lakini tutawapa watu kitu kizuri. Yeah, siku tukikwazana tunatengeneza nyimbo kali. Yeah. Kwa sababu mood, mi nikiwa kwenye mood, nikiwa down sana au nikiwa na nini, naweza kutengeneza muziki mzuri, na naamini hiyo iko kwa wanamuziki wengi. Kwa hiyo itapatikana tu, hamna
Kuna mshikaji mmoja alisema BillNass akimuoa NANDY atahamia kwa nani?
kuhamiaje yani.
Yaani utahamia nyumbani kwake.
Kwa sasa hivi nakaa wapi?
Unakaa kwako lakini utahamia kwake kwa sababu geto lako sio kivile kama la NANDY.
Siwezi. Ndio hivyo hivyo, lakini ndo ameridhika napo na nini, ndio maana niko naye, hayuko na huyo mshikaji ambao amesema hivyo. Kwa hiyo kila kitu na ambacho nimejaliwa, sijawahi kuzungumza chochote kuhusiana kama namiliki hiki au kile. Niko proud na maisha yangu na napenda sana, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kidogo ambacho amenijalia nacho, lakini pia niko proud na mpenzi wangu kwa sababu kwa hivyo nilivyo ndivyo ambavyo ameweza hakuna kitu ambacho hakijui kuhusu mimi. Yeah, kwa hiyo mpaka unaona tumefika hatua hii ni kwa sababu ya namna ambavyo kila mtu ana undani wa maisha yake. Mimi sio tajiri sana, wala sijai kusema sehemu tajiri, lakini pia siamini kama yeye ni tajiri kama ambavyo nyinyi mnazungumza au watu wengine wanazungumza. Kwa hiyo mimi naweza nikawa namfahamu yeye zaidi kuliko mtu mwingine, na yeye naamini ananifahamu zaidi kuliko mtu mwingine.
BillNass, huna baya mwana.
Yeye pia hamna baya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.